Matumaini ya kufufua biashara za mikahawa jijini Nairobi huenda ikafifia zaidi kutokana na kanuni mpya ambazo wamiliki wa mikahawa wanasema watashindwa kutekeleza baadhi kwa kukosa fedha zaidi. Mfanyabiashara Obado Obado anasema hana fedha za kutosha kugharamia zoezi la kupima kila mhudumu kuthibitisha hajaambukizwa korona kabla ya kubaliwe kuendelea na kazi.
Ni vitu mingi sana nitakana tufanye, na hiyo pesa pia hatuna kwa sababu hatujakuwa tukifanya biashara. So hizo measures ni mingi. Imekuja kwamba tu lazima wa staff wapimwe. Government hospitals zenyewe zinasema hawana capacity ya kupima. So hizo vitu pia zote zimeshafanya kwamba hatujaweza kufika kufungua. So hata sasa hii tumekuwa na macustomers wengi wanakuja wana insist kwamba hao wanajua kwamba serikali ishakubali watu wakae chini. Sisi tunawaambia sasa inabidi sasa tena sisi ndio tuelezee kwa nini hatuwezi fungua.
Tangu agizo la kufungua biashara ila kwa masharti kutolewa na Wizara ya Afya, Obado anasema huenda mkahawa wake ukaendelea kutoa huduma za kununua na kubeba, japo katika miaka yake mingi katika sekta ya biashara anakiri kuwa kwa Wakenya ni ngumu kununua chakula cha kubeba.
Culture ya Kenya sio ya take away. Mkenya ni kawaida yeye anataka kuje akae chini, ale, amalize, apige story. Lakini sasa hii mambo ya take away ni kitu ni culture ni kama ya nje.
Athari ya janga la korona kwa wateja pia imebadili hali yao ya maisha. Adrian amekuwa akitumia mkahawa huu kufanya kazi za ofisi akipiga kikombe chake cha kahawa, lakini hana budi ila kununua na kuondoka.
Preferring staying here. Even I brought my laptop to work a little bit.
Ningependa kubaki hapa mgahawani, hata nilibeba laptop yangu kufanya kazi kidogo. Lakini inashangaza unafika sehemu hii na huduma unayopata ni kununua chakula na kuondoka. Hata hivyo hatuna budi ila kuheshimu sheria zilizowekwa. Nina matumaini haya yote yatapita.
Janga la korona aidha limesababisha baadhi ya wafanyikazi kupoteza kazi katika kila sekta. Sharon Kendi na Buluma Isaac wanasema janga hili pia ni funzo kwa siku za usoni.
Hoteliers wengi wako nje saizi, of which imekuwa ngumu kwao sababu hakuna mapato ile hakuna mshahara inaingia, watu wengi wako unpaid. It's very hard.
Kazi ikiendelea vizuri, tukianza kazi vizuri, chenye ningeomba wenzangu tusisahau simple word hii inaitwa kusave. Kwa wale wenye walikuwa wamesave na walikuwa na pesa zao mahali kidogo, at least hawajapata hali ngumu ukicompare na wale wenye walikuwa hawajasave.
Mikahawa ambayo itafunguliwa itaruhusiwa tu kuhudumu baina ya saa 11 alfajiri hadi saa 11 jioni, ingawa kwa utaratibu ili kuhakikisha kwamba zile zinazofunguliwa zinatii maagizo yanayolenga kudhibiti ueneaji wa ugonjwa wa COVID-19. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.